Hi, this time, your teacher here, I'm Teacher Othman. Right. Today's lesson, this one is verb to be, the present perfect tense, katika wakati uliopo mtimilifu. This one is affirmative. Tu katika somo ambalo ni verb to be linaelezea tendo la kuwepo, kuhusiana na kuwepo. So today, this one is present perfect tense, wakati uliopo mtimilifu. This is our last topic. So somo letu la mwisho, last lesson, our topic katika topic yetu ya verb to be. Today tunakwenda kuangalia, tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema nimekuwepo. Kama unataka kusema nimekuwepo in English language, this structure you have to use. This will be this one is a statement form, mfumo wa maelezo, and this one how to be the question, jinsi ya kutengeneza maswali. Okay, affirmative kitu katika maelezo. So this, kama unataka kusema okay, nimekuwepo, amekuwepo, kimekuwepo, use this way. I, you, we and they have, used to the word have. He, she and it used to the word has, then pale mbele plus been. Tunachukua neno lako been, utakuwa umekamilisha nimekuwepo. Ili sasa ikamilike kwamba nimekuwepo, weka place, right? Weka hapa mbele place. I have been in Kigoma, nimekuwa Kigoma. They have been in the class, wamekuwa darasani. She has been in Nairobi for 3 years, amekuwa Nairobi kwa miaka 3. So I, we, they have, he, she and it has been, weka mbele place. Lakini katika miji, mikoa, mataifa tutaanza na neno in, right? Katika maeneo tutaweka neno at, at bus stand, at eneo, at Kariakoo, at a school, a hospital. Tunaanza na at. Katika maeneo, miji, mikoa, mataifa utaanza na neno watu, utaanza na word in. So hivyo ndivyo jinsi ya kusema nimekuwepo. So tuna contraction ambayo native must use, wanatumia sana. So I have, you have, I, you, they have. Kuna words ambayo zina removed, yanatolewa maneno, kuna maneno kadhaa yanatolewa. Here will be the contraction. Tunatengeneza contraction and here moves this word. Check apostrophe hapa. So the sound is v, z, v, z, the last sound. So we say I've, you've, we've, they've. His, his, its. His, his, its. Been, I've been, you've been, we've been, they've been, he's been, she's been. Let's say here, place making means maeneo. Okay, hapa. Okay, I've been here, nimekuwepo hapa. We've been here, tumekuwepo hapa. They've been here, she's been here, it's been here. Okay, hivyo ndivyo jinsi ya kusema nimekuwepo kikamilifu katika contraction, na hii ni contraction wazungu sana wanatumia. Kama utaitumia you will speak better, right? Utaongea vizuri and you'll be better fluent, then you'll be better listener, utakuwa msikilizaji mzuri. Hivyo ndio kanuni, grammar tips. Okay, that's how we form. Hivyo ndivyo tunavyotengeneza kikanuni zaidi. So this one out to better question is kutengeneza maswali. So are you, they, you start with the word have, he, she and it. Start with the word has, then been, place. Have I been, say here, mfano tuseme hapa. So have I been here? Let's put here for instance here, hapa. Have I been here? Yeah, nimekuwa hapa. Have you been here? Have they been here? Has he been here? Has it been here? Je, kimekuwa hapa? Hivi ndivyo mfumo wa kutengeneza maswali. So have you been here? They been here? She been here? They been here? Kanuni, grammatically, grammar. Speaking, arrange, be a question and grammatically right. So this one example, I have been here for 2 months. So tuna contract of you've, we say I've been here. I've been here for 2 months. I've been here for 2 months. 2 months miezi miwili. Nimekuwa hapa for 2 months. So the question, have you been here for a long time? For a long time? You've been here for a long time? Right? Kuwa hapa kwa muda mrefu? Yes, I've.
Kwa muda mrefu. No, I have not. Hapana, sikuwa hapa kwa muda mrefu. So is I have with can contract you just have. Na majibu, the answer, we get them by starting with the word yes, yes, have, yes, we've, yes, they've. Have you been here for a long time? Yes, have, yes, they've. Have they? Yes, they've. Has she? Yes, she's. She has, we control, we say she's. Right? Kama ni no, we say no, I have not. No, they have not. They've been here for a long time? No, they are not. That's how we say. Fine. Right, more examples. My spouse has been to her parents for 3 more weeks. My spouse has been to her parents for 3 weeks. Spouse ni mke au mume, lakini hapa imechukuliwa kama ni mke. Mke amekuwa kwa wazazi wake for 3 weeks. 3 weeks, wiki tatu. Has she been to her parents 1 year? For 1 year? Yes, she's. Ndio, amekuwa kwa wazazi wake kwa mwaka mmoja. No, she's not. Hapana, kuwa kwa wazazi wake kwa mwaka mmoja. The motorcycle has been in my room for a short time. The motorcycle has been to my room for a short time. Lao limekuwa katika chumba changu for a short time, kwa muda mrefu mfupi. Pia motorcycle has been, we can't try, we can say it's been. So, rahisisha kuzungumza, right? The motorcycle has been to my room for a short time. So the question, has it been, or has it been, T is silent here. We say, has it been in your room for a long time? Has it been in your room for a long time? Yes, it's. Tunazungumzia motorcycle, we use katika majibu tunajibiwa tunatumia viwakilishi. Okay, yes, it's. No, it has not. Right. That's how we form, that's how we write, and that's how we speak. So English ambayo tumezungumza, tumeelewa, tumetengeneza ni mfumo hapa. Kwa hiyo kama utautumia utakuwa mzuri wa kuandika, mzuri wa kuongea, mzuri wa ku deal with English. So this topic, we've already finished that topic. This topic is about kuwepo, jinsi ya kusema kuwepo. Tumekusha angalia, tumeshakusha angalia jinsi ya kusema nipo, nilikuwepo, nitakuwepo, nimekuwepo. There was just tuna, so next lesson will be negative. Tutaangalia negative pale, jinsi ya kusema sijakuwepo, nimekuwepo, sijakuwepo. So don't miss that lesson. Thanks a lot.